Jioni ya leo tunaanza na mabadiliko katika baraza la mawaziri ambapo Rais Uhuru Kenyatta amemteua waziri wa Leba Ukur Yatani kwa kuwa kaimu waziri katika hazina ya taifa, huku Dakta Julius Muia akiwa katibu wake. Uteuzi huu ukifanyika baada ya Henry Rotich na Kamau Thugge kushtakiwa kwa ufisadi kufuatia sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Faiza Maganga anatufungulia taarifa zetu jioni ya leo.
Ni habari ambazo bila shaka zinaonekana kumsisimua waziri wa Leba Ukur Yatani ambaye sasa majukumu yake yameongezwa maradufu.
Nilikuwa katikati tu ya mkutano ambao naanza kuona messages ya kwamba pongezi, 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 nashindwa ni nini. Nikatoka nikaangalia TV na sioni kitu. Basi wafanyikazi wa ofisi wengine wakaja wakaniambia kwamba kuna mabadiliko kidogo ambao nimepewa jukumu la kushikilia kwa muda.
Akiwa na tajriba ya zaidi ya miaka 25 kwenye utumishi wa umma, diplomasia na uongozi serikalini, Yatani pia amefuzu kwenye masomo ya uchumi.
Bado naendelea kuamini kama ni kweli ili niweze kufanya kazi, kwa sababu si kazi rahisi vile pia.
Anafahamu fika kuwa waliomtangulia kwenye wizara hiyo wamekabiliwa na misukosuko mingi na kuwa kurunzi sasa inaelekezwa kwake.
Yale ambao imetokea pengine wiki kadhaa ni kitu ambao haifurahishi, na tutajaribu sana ili tuweze kupanguza na kusafisha hiyo image ambao pengine imefanyika.
Yatani atasaidiana naye Dr. Julius Monzi Muia ambaye sasa anachukua nafasi yake Kamau Thugge ambaye jana alishtakiwa kwa makosa 15 ya ufisadi. Dr. Muia alikuwa katibu katika Wizara ya Mipango na amefanya masomo ya fedha. Sadi. Mabadiliko hayo yakisababisha Torome Saitoti kuhamishwa kutoka Wizara ya Ulinzi alikokuwa akihudumu kama katibu na sasa anachukua mahala palipoachwa wazi na Dr. Muia. Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa ambaye alikuwa katibu katika Wizara ya Uhamiaji sasa akibadilisha ofisi na kuvalia magwanda ya Wizara ya Ulinzi kama katibu.
Nitafanya kazi na wale ambao walioko, nitafanya kazi na wenzangu cabinet secretaries, nitafanya kazi na officers wa serikali kwa kila kiwango na viongozi wengine.
Ati ya siku tatu katika hazina ya kitaifa imetiwa kimiani na uteuzi wa Ukur Yatani ambaye sasa ana majukumu ya kifedha kitaifa na kimataifa. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen, Nairobi.